Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Bado tumo katika kufasiri surati Taghabun, sura ya kupunjana. Basi tulisahau kutaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yenye kueleza hili neno taghabun, yani kupunjana, kama ilivyokuja katika hadithi an Ibn Abbas radhiallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas as-sihha wal faragh. Neno hili maghbunun fihima, neema hizi mbili alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni'matani, neema mbili, maghbunun fihima kathiru minan nas, yani neema hizi watu wengi wanazipunja haki zake, hizi neema hawazitekelezi wakazipa faida yake. Maghbunun, asli ya neno maghbunun, taghabun ni nini? Kule kupunjana, ghubn. Kwa hivyo maghbunun fihima, kutokana na hizi neema mbili wengi sana wanazipunja hizi neema, hawatekelezi kama ipasavyo. Kathiru minan nas, hajasema watu wote, bali wengi wa watu. Na neema hizi as-siha wal faragh, as-siha wal faragh. Naam, mtu anapokuwa na siha yake haitumilii katika mambo ya kheri sana, katika mambo ya puuzi, baraza baraza, mazungumzo yasiokuwa na maana, pumbavu, Mwenyezi Mungu hataji katika lakini ikiwa kila mtu anachukua fursa katika kila wakati aliokuwa nao, alfaragh, spare time aliokuwa nayo, time ambayo yuko free, hana kazi ya maana yoyote ile ya lazima, basi time zile hutumika kwa upuuzi na mambo mengi ya anasa ya kunini, ya lahu, ya michezo, ikiwa katika kompyuta, ikiwa katika TV, ikiwa kucheza mpira, ikiwa mabaraza baraza, ikiwa karata, ikiwa dhumna, ikiwa mambo mengi yana ambayo yanapotezea watu time nyingi sana, hataji Mwenyezi Mungu ndani yake. Ikiwa jalsa, kikao chochote kile unachokaa hajatajwa Mwenyezi Mungu, basi jalsa ile haina baraka, haina baraka kabisa. Kwa hivyo hizi neema tumepata neno maghbunun fihima kathirun, hadithi maarufu sana hii, hadithi ya kuhimiza watu wafanye mema, hadithi ambayo inasema bima maana alhadithi kwamba itakuja siku ya Kiyama, hata mtu yule anayekwenda peponi akaona kwamba pepo ile alikuwemo na ile pepo za daraja za juu zaidi, ataona uchungu kama kwamba amepunjika, maghbunun. Kwa nini hajatumia wakati alipokuwa mzima nasiha yake akafanya zaidi, akachukua bidii katika taa zaidi, na alipokuwa na time ya kutosha ya free time faragh alikuwa nayo, hajaitumia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuboresha mambo yake ya kheri. Laiti ningelifanya hivi na hivi, nilikuwa napoteza time yangu bure, mi baina maghrib na isha au baina saa kadha kadha, nalala nachelewa kulala, ningelikuwa nasoma Qur'an, ningelikuwa nafanya jambo hili la maana, ningelikuwa hivi, ningelikuwa hivi. Anajuta. Anayekwenda peponi atajuta kwa nini hajatumia wakati wake vizuri, hizi neema mbili hajazitumia vizuri. Na anayekwenda motoni atajuta kwa nini asifanye amali ikamtia peponi. Kwa hivyo aina zote mbili zina wanajuta. Aya 9, a'udhu billahi minash shaitani rajim, yawma yajma'ukum liyawmil jam'i dhalika yawmut taghabun wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan, mambo mawili Wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yukaffir anhu sayyi'atihi. Jambo la mwanzo takfir sayiat, yukaffir anhu sayiatihi, alafu la pili wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ikisha atamtia peponi, atamwingiza katika mabustani yenye kupitiwa kati yake na mito, tajri min tahti anhar khalidina fiha, watadumu humo milele, abadan, milele ya daima, watadumu khalidina fiha abadan, milele.
Ndio hii ndio akasema dhalika alfawzu alazim. Dhalika, na hii dhalika nini? Dhalika hayo au huko ndiko kufuzu kukubwa, huko takfiri sayiat, na ya pili idkhalu janna, kusamehewa dhambi na kutoa peponi. Dhalika walfawzu fawzu alazim. Na hapa imetumika fawzu alazim kwa sababu hata kutajwa vitu wenye kufuriwa dhambi na kutoa peponi. Kule katika surati Buruj, innal ladhina amanu wa amilu salihati, al-iman wal amalu salih lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Kule imetumika dhalika al-fawzu al-kabir, kufuzu kukubwa. Hapa adhim, kule kabir. Adhim adham min al-kabir, kwa sababu imetajwa kusamehewa dhambi na kutoa peponi. Kule imetajwa kutoa peponi, lakini kusamehe dhambi haja na kufutiwa dhambi haijaandikwa kafara mzee. Alladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzu al-kabir. Hata neno abadan halimo kule. Kwa hivyo dhalika al-fawzu al-azim. Alafu kisha baadaye wakatajwa wale wanaokwenda motoni. Hapa kama utatizama qaul man ويدخل جنات تجري من تحتها ذلك ومن يؤمن بالله، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا. Ama ukija katika aya ya 10, walladhina kafaru, hajasema waman kafara, waman kafara, amesema la walladhina kafaru wakadhabu, na wale waliokufuru na kukanusha kukadhibisha, biayatina, ishara zetu na aya zetu, ulaika ashabu nnar, suhba ya nar, watakuwa mulazimun fiha, watakuwa ndo milele humo. Sahibu wao wanakuwa nini? Moto. Dhalika ashab, ulaika hao ni ashabu nnar khalidina fiha. Hapa akasema wa bi'sal masir, marejeo mabaya maovu yaliyoje. Na kama tutaona hapa kule imetumika neno waman yu'min billah, imetumika neno man yu'min hapa, walladhina, maneno mawili haya man yu'min na alladhina, haya ni maana moja, man wale ambao, walladhina wale ambao. Lakini kama wanavyosema ahli ilm katika kuchambua kwamba hii neno man ismu mausul, alladhina ismu mausul pia, lakini man ni amma kwa yoyote yule, kwa yoyote yule, litarghib nnas liyuminu, kuwavutia watu zaidi. Waman yu'min, haya basi anaitaka tena mbio mbio, inavutia watu zaidi, inatafuta shahia liliman, inaleta inafungua nini ile matamanio ya kupata imani zaidi na amal saleh zaidi, ili aingie katika zumratil mu'minin, katika kundi la waumini. Waman yu'min billahi. Lakini wamesema alladhina ism mausul pia kama man, lakini khas ya watu maalum, wale ambao wale alladhina walladhina, hapo ndio kuna maana ingelikuja waman yako ingekuwa ya makafiri wanavutiwa pia kuingia katika ukafiri, na Mwenyezi Mungu hataki hivyo. Subhanallah, kila neno katika Qur'ani ina kusudio lake mbali zaidi kuliko unavyoona wewe, na kadri utakapokuwa na ilmu zaidi utagundua mambo zaidi, na mengine utayawacha, utakuja wengine wagundue, na still hajapatikana yote yaliyokusudiwa katika aya za Qur'ani. Mwenyewe Allamul Ghuyub, mwenyewe kujua kila kitu, mwenyewe sahibul hikma, huwa Allah, ameleta kila kitu kimeandikwa, hata harufu herufi za nini za Qur'ani, basi kila harufi ina maana yake na kusudio lake. Walladhina kafaru, hajasema man yakfuru, waman yu'min, am zaidi, general, more general, inachukua zaidi watu.
Walladhina kafaru, wale maalumu tu ambao walikufuru, wakadhabu biayatina. Alkufr watakdhib, mambo mawili. Walladhina kafaru wakadhabu biayatina, basi hao ulaika ashabu nar khalidina fiha wa bi'sa almasir. Na kama tunavyoona hapa, ikiwa ni masala ya alladhina amanu ni taifatun khas, alladhina kafaru ni taifatun khassa, wale basi makafiri wao wenyewe wamejichagulia aya zao, wao wenyewe wametaka ukafiri na kukanusha, wamechagua takdhib, aradu alkufra watakdhib, walitaka wenyewe kufur, kukanusha na kukadhibisha ishara zetu ambazo wanaziona ziko wazi, ayatin bayinat, lakini walikuwa wanazikadhibisha. Kwa hivyo hapa tunapata maana ya zaidi kuona baina vipi Mwenyezi Mungu anazungumzia wale wenye kuamini na kufanya mema na wale wanaokufuru na kukadhibisha aya zetu, nini matokeo yao yatakuwa. Kutoka hapo tukaja katika aya ambayo tunasoma, ma asaba min musibatin illa biidhnillah, chochote kile katika masaib basi haya yote yanakuja kwa idhnillah. Mwenyezi Mungu ndo mwenye kutoa idhni na almasaib sio kwa mambo ya shari tu, hata mambo ya kheri pia, msema mtihani. Nabii Suleiman kasema nini? Nabii Suleimani alipoona kwamba Mwenyezi Mungu amempa ilmu ya ndege kujua na mdudu chungu, fatabassama dhahikan qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin. Na haya pamoja na alipokuja Balqis akaamrisha kiti chake kiletwe, kasema hadha min fadli rabbi, lakini fadhila za Rabbi kama ni mtihani, liyabluwani liyamtahinani, ili anipe mtihani, ashkur am akfur, nashukuru au nakufuru. Kwa hivyo ibtilaa fi lkhair wa fi shar, na ni fitna, wanabluukum bilkhairi wa shari fitna, nakutia katika mitihani na majaribiwa. Kwa hivyo alkhair musiba, yani almusiba albalaa bilkhair wa shar, ndio kwa maana ikiwa Mwenyezi Mungu ndio mwenye kukadiria kila kitu, daima tuombe dua allutf fi umur kulliha, Allahumma altuf bina fima jarat bihi almaqadir innaka ala kulli shay'in qadir. Dua hii katufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, altuf bina, tupe lutf, utufanyie mepesi mambo yetu, fima jarat bihi almaqadir, kutokana na mambo uliokwisha kuyakadiria. Na wewe ni mweza kila kitu, innaka ala kulli shay'in qadir. Kwa hivyo ma asaba min musibati illa biidhnillah, idhni ya Mwenyezi Mungu masaibu yote yanatokezea. Na kama tulivyosema jana, alisaba liqalbi mu'min, qalbi almu'min ni mwenye kusubiri, na subira yake inampa nguvu ya kuweza kustahimili lolote, akaridhika na kile kilichomfika. Na ndio kuja maana kipande hichi cha aya, waman yu'min billahi yahdi qalbah, waman yu'min billahi ma asaba min musibatin illa biidhnillah. Naam. Na hapa ma asaba min musibatin bimaksudi kwamba musiba wote unaomfikia mtu basi ila biidhnillah. Waman yu'min billahi yahdi qalba, nini alaka baina ya haufiki msiba wote au tokeo lolote mtu limemathir kwa jambo lolote ila kwa idhini ya Allah. Halafu akasema na mwenye kumwamini Allah Waman yu'min billahi yahdi qalbah, huongoa moyo wake. Yahdi qalbah, huongoa moyo wake. Naam, nini alaka kwamba kufikiwa na jambo limekusibu jambo na Mwenyezi Mungu akaongoa moyo wako, eh? Naam, alaka kubwa sana. Hata hii kauli waman yu'min billahi yahdi qalbah, kuna qiraat, kuna qiraa inasema nini? Waman yu'min billahi yuhda qalbuhu, yuhda qalbuhu, huongolewa moyo wake, huongokwa. Mwenyezi Mungu hujalia akamuongoa, yuhda. Na inakuja yahdi qalbah, Mwenyezi Mungu anamhidi moyo wake, anamuongoa moyo wake. Na imekuja qiraa pia yahda qalbu, yahda, yahdi, yuhda, na zote qiraat sahiha, eh? Lakini sisi katika Hafs qiraa yetu tunasema yahdi qalbah, yuhda qalbah min qibali llah, Allah ndio anampa hidayah na anamuongoa. Yahda qalbuhu, moyo wake unaongoka wenyewe, bila shaka asili yake kutoka kwa Allah, lakini moyo unaongoka na sigha, mfumo wa kutumika katika nini, katika maneno. Kwa hiyo waman yu'min billahi yahdi qalbah, ikiwa mwenye kuamini Mwenyezi Mungu basi anaongoa moyo wake, moyo wake unakuwa salimu. Na al-iman sahih ni kuamini kwamba jambo lolote linakusibu, imani ambayo Mwenyezi Mungu ameiongoa, moyo ulioongoka kutokana na Mola Subhanahu wa Ta'ala ni moyo ambao kwake ni mamoja, ikimfika kheri anashukuru, likimfika jambo la shari anasubiri, na anajua kullu min indillah, ma asaba min musibatin fa biidhnillah, au aya inasema nini? Kullan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Tukitizama maneno haya, kullan yusibana, chochote kile chenye kutusibu kutufika, illa isipokuwa ma kataba Allahu, Mwenyezi Mungu ameshaifaridhisha, ameshaandika. Kataba Allahu alaina, juu yetu lifike, au lana, kwa maslaha yetu. Hata neno lana kwa maslaha. Mwenyezi Mungu anakupa jambo, anataka kusikia namna unavyomuomba, unavyonyenyekea. Anapenda kumsikia mja wake anavyoomba, kama tulivyoeleza jana. Muongeze masaib, napenda kusikia kauli yake, ya Rab, alhamdulillah. Napenda kusikia inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, yahmadu wa nini wa yastarji, yani istirja bimaana inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baadhi ya maneno hutumika tahlil la ilaha illa Allah, tahmid alhamdulillah, tasbih. Kufika jambo ma asabaka lam yakun liyukhtiak, halijakusudiwa likukose. Likufika jambo halijakusudiwa likose, hakuna ngea hapo. Ingefanya hivi, ingekuwa sijatoka isingegongwa na baskeli, ingekuwa sijafanya nini isingelianguka, ingekuwa sijapita njia hii, la abadan, kabisa. Kila kitu kimeshaandikwa, maktub inda Allah, kila kitu kimeandikwa. Kwa hivyo ma asabaka lam yakun liyukhtiak wa ma akhtaaka, na bahati yangu bwana, nimepita kule bwana, kama si hivyo ningeliingia na mimi mkumbo wa kadha wa kadha. Sio la, wa ma akhtaaka, lilokukosa jambo halijakusudiwa kabisa likusibu likufike. Kama kisa maarufu cha mtu situkenda safrani, anakimbilia airport, kakuta zahma, magari chungu zima njiani, analaani njia nzima, anataka kuwahi mkutano muhimu kule wa biashara na nini. Basi akaenda bwana, kufika sorry bwana, check-in desk ishafungwa, ndege ishafungwa, watu basi bado saa nzima, saa mbili tushafunga. Anarudi tafrani, haya tena tafute teksi nyingine nirudi, natafute mipango mingine ya kufanya, wakati mimi nilikuwa niko safari. Anarudi mara nasikia ndege imelipuka juu. Akasema alhamdulillah kwamba sijaenda tena. Ma akhtaka lam yakun yusibak. Mwenyezi Mungu akutafutia sababu usongwe na magari njiani, heavy traffic, ili nini usipande ndege. Na ametokezea ndege ya Ethiopia iliyoanguka. Kuna watu wameelezea baadaye, mimi nilikuwa tiketi yangu tayari na kila kitu, lakini nimechelewa kwenda airport, maana nasikia ndege imeruka pup ikalipuka. Nakumbuka ile Ethiopia kabla Miaka mitatu si miwili nyuma. Kwa hivyo subhanallah, mambo kama haya yanataka imani, na imani hii inakufanya wewe utulie. Limekusibu jambo, sema hakadha makataba rabbi, hivyo ndio Allah alivyoniandikia. Na kisa cha Bibi Ummu Salama alipofiwa na mumewe, akaelezwa kwamba soma hadithi hii ya Allahumma tufina. La, sio hadithi, nasema nini? Bibi Salama, Ummu Salama anasema Allahumma, anaomba dua hii Allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khairan minha. Bibi Umu Salama anasema kama baada ya kusikia hadithi hii, anaambiwa sema maneno haya, Mtume sasa anamfundisha Allahumma ajirni min musibati, nipe malipo yake katika musiba ulionifika. Kulipa malipo yake, kupata thawabu, kufutiwa makosa yako, au sio? Wakhlif li haya, lakini wakhlif li khairun minha, ama hakuna mwingine aliyekuwa bora kuliko nini kuondokewa na bwana Abu Salama. Abu Salama mtu bwana kafa shahidi katika vita vya Badri, sijui vile. Akasema ama kumwomba Mwenyezi Mungu anipe ajirni fi musibati, naam, lakini ama anipe mwingine. Tazama kuona kwake kwamba mumewe ndo kila kitu, ama kuliko Abu Salama hakuna. Kabla weomba dua hii, akaja akaolewa na Mtume sasa, akawa min ummahati almu'minin, mama ummu almu'minin Ummu Salama. Akaenda akamposa hata kwanza, hata ya Rasulullah, mimi na ghira sana na wivu sana, ambaye nitakuombea dua Mwenyezi Mungu akuondoshee, mpaka akakubali kuolewa naye, akakubali kwamba hii dua imeleta natija yake. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Kwa hivyo dua hii almu'min sahih awe na moyo wa kukabilia jambo lolote linalomfika qadari ya Mwenyezi Mungu. Almu'min sahih lazima awe mwenye moyo wa ustahimilifu, awe na kushukuru, ajue namna ya kushukuru anapopewa mambo ya kheri, ajue na kusubiri yanapomfika maafa, na ajue kusamehe anapokoswa. Mambo matatu haya yanakwenda kwa pamoja. Huwa almu'min sahih alladhi yuhda qalbuhu, moyo wake unaongolewa. Mwenyezi Mungu akiongoa moyo wake, basi mtu huyu anakuwa katika hali hii. Na almu'min sahih ni huyu ambaye akifika jambo la yajza, haogopi, hashtuki, hababaiki, anamtegemea Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anajulikana mu'min sahihi inda almasaib, yanapokuja masaib pale utamwona almu'min sabur wa ghairi sabur. Naam. Na watu katika Qur'ani utaona zimetajwa yahdi qalba, ili hidayat alqalb. Alqalb imechambuliwa chambuliwa vizuri katika Qur'ani. Utaona katika Qur'ani kuna nini? Alqalbu salim, ila man ata Allah biqalbin salim, moyo mukhlis lillah, moyo ambao hauna ushirikina ndani yake, moyo uliokuwa msafi unaokwenda peponi moja kwa moja. Ila man ata Allah biqalbin salim, yule anayerudi siku kwa Mwenyezi Mungu, qalbun khali min al-kufr, khali min ash-shirk, khali min an-nifaq, tupu hauna la kufr wala shirki wala nifaq. Hadha huwa alqalbu salim, illa man ata Allah biqalbin salim. Na kuna katika sura Qaf nasoma alqalbu almunib, wa huwa daima arrujuu wa tauba, daima unarudi kwa Mola wake.
Yani muqbilun ala taatihi, akimtii Mwenyezi Mungu. Man khashiya arrahmana bilghaibi wajaa biqalbin munib, katika Qaf, qalbi munib, inaba ila Allah, kurudi. Waanibu ila rabbikum wa aslimu lah, rudini kwa Mola wenu mbio mbio mkifanya makosa. Alqalbu almukhbit imetumika katika Qur'ani, alkhadhi'u almutmain assakin, imetulia moyo huu unatumaini kwamba Mwenyezi Mungu atampa kila la kheri. Fatukhbita lahu qulubuhum. Alqalbu alwajal katika Qur'ani imetajwa, nazungumza anwaa alqulub zilizotajwa katika Qur'ani. Alqalbu alwajal huwa alladhi yakhafu Allah azza wa jalla alla yaqbalu minhu alamal. Allahu akbar, hii ndio jambo kubwa sana. Moyo unoshtuka ule alwajal, unaopiga kwa nguvu, moyo ambao anaogopa kwamba Mwenyezi Mungu asikubali amali yake, au kwamba moyo ule asiokolewe na moto akaja akatumbukiza moto, jua kwa anafanya mema mengi. Aman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbih. Anasimama usiku kwa kusali sana kwa ajili nini? Anachukua hadhari kubwa akhira asijakatwa motoni, na siku zote anategemea kwamba Mwenyezi Mungu atamrehemu, wa yarju rahmat rabbih. Huu ndio moyo nini? Moyo alqalbu alwajil. Alqalbu alwajil alladhi inma dhukira Allah wajilat qulubuhum, hadha huwa almu'min. Inma almu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana, anaposomewa aya zake basi huzidi imani. Huu ndio moyo wa nini? Tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, mbavu zao zinaondoka kwenye magodoro yao wakiomba usiku wa manane, huku kwa kuogopa singizo motoni, kwa tamaa kwamba nayo Mwenyezi Mungu kwa rehema zake atawatia peponi. Walladhina yutuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim rajiun. Alqalbu taqi, moyo unamcha Mungu, wa huwa alladhi yu'azzimu sha'air Allah, ule moyo ambayo unaotukuza zile ibada za Mwenyezi Mungu. Alqalbu taqi, dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, katika surati al-Hajj. Dhalika waman yu'azzim sha'air Allah, ule moyo ambao unaoadhimisha zile ibada za Mwenyezi Mungu, yale maelekezo yanatuelekeza nini vya kufanya, basi Mwenyezi Mungu moyo huu unakuwa fainaha min miongoni mwa min taqwa alqulub, nyoyo zenye ucha Mungu. Alqalbu almahdi alradhi biqada llah wa taslim biamrihi, na huu ndio moyo tunazungumza, yahdi qalba, moyo ambao unaridhika na qadha wa qadar na Mwenyezi Mungu. Moyo huu waman yu'min billahi yahdi qalbah. Hii ndio aya yetu tunaisoma hapa. Ma asaba min musibati illa biidhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbah, mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu humwongoa moyo wake. Lakini pia kuna alqalbu almutmain. Alqalbu almutmain inatulia, moyo uliotulia una matumaini mazuri, unatumia katika kumwahid Mwenyezi Mungu na kumdhukuru Mwenyezi Mungu, subhanallah alhamdulillah. Watatmainu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Naam, huo ndio moyo nini uliotulia kumtaja Mwenyezi Mungu. Alqalbu alhayy, moyo uliokuwa hai. Alqalbu yaqilu ma qad sami'a min alahadith allati daraba Allahu biha man asahu min alumam, kwa wale ambao wanasoma visa vya umma mbalimbali zilizopita na adhabu na maangamizi waliopata, wanaposikia visa hivi, basi moyo ule anasikiliza na anatia akilini, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalb, ni kumbusho, ana hofu mtu asije akamfika na yeye au katika kaumu yake. Lakini kuna qalbu maridh pia. Alqalbu maridh ikimjia maradhi yote kama shaka mfano, au nifaq au kuna maovu, basi anakuwa mgonjwa kufuata matamanio hayo. Fayatma'u alladhi fi qalbihi marad, kama ilivyokuja katika sura Al-Ahzab.
Kwamba niwaambia wake za Mtume wasiseme tu ovyo ovyo, wakizungumza na masahaba min warai hijab, nje ya pazia. Kwa nini asije akaona yule mwenye moyo maradhi akawa na nini, anataka kufanya maasi. Hadha qalbu maridh. Na qalbu al-a'ma wa huwa alladhi la yubsiru wala yudriku al-haq, la haioni wala haifahamu wala haidiriki haki ilivyokaa wala haishughuliki wala haitii katika akilini wala hana habari. Alqalbu al-a'ma. Walakin ta'ma alqulubu allati fi as-sudur, inma la ta'ma al-absar, sio macho yenye kupofoka. Walakin ta'ma alqulub allati fi as-sudur, wenye kupofoka ni zile nyoyo ambazo zilizokuwemo katika vifua vyenu. Hadha alqalbu al-a'ma, moyo nini uliokuwa nini uliopofoka. Walqalbu lahi, umeghafilika kabisa, la an alquran wala dhikri, mashghul bi abatili dunya, yamemshughulisha dunia tu full time, yeye na dunia tu na matamanio ya dunia yamemshughulisha sana, wala hana habari kama kuna dini wala kuna nini. Na hiyo sala zenyewe kama wanasali basi wanaripua ripua tena, wala jamaa du jamaa atachukua dakika 5 6, anasali kwa dakika 1.5 2 nyumbani, tena time anayotaka yeye anachanganya al-asr maghrib dhuhur na asr. Moyo umeshughulika. Alqalbu lahi, yenye mashughuliko michezo tu. Lahia, Qur'an imesema lahiyatan qulubuhum, lahiyatan qulubuhum, yani imeshughulika na michezo na magame tu. Alqalbu alathim, moyo ambao wenye dhambi. Almoyo, moyo uliokuwa na dhambi kama ilivyokuja katika aya, yenye moyo ambao wenye kuficha shahada, anaificha haki kwa kupendelea. Ili Mwenyezi Mungu anaghadhibika nalo sana. Wala taktumu shahada, mwisho wa surati al-Baqara. Wala taktumu shahada, msifiche ushahidi wote uliokuwa nao, lazima utoe, hata ikiwa dhidi ya babako, dhidi ya mamako, dhidi ya mjombako, dhidi ya shangazi yako, dhidi ya jirani yako, dhidi ya bosi wako. Alhaq haq. Naam. Wala taktumu shahada waman yaktumha fa innahu athimun qalbuhu, fa innahu athimun qalbuhu, moyo wake unachukua ithm, unachukua dhambi. Alqalbu almutakabbir, moyo uliotakabbar, ya moyo wa 13, mustakbir an tauhidillah, hataki kumwahid Mwenyezi Mungu na kumtii Mwenyezi Mungu, anaifanya kwa ndo jabari yeye, anadhulumu, ana uadui. Ala kulli qalbin mutakabbirin jabbar, imetukuja kama hivyo, qalb mutakabbir na jabbar. Alqalbu alghalidh, moyo mgumu, hauna rehma, hauna ihsan, moyo wa mtu khabithi kabisa. Wa huwa alladhi naz'at minhu ar-ra'fa warahma, Mwenyezi Mungu ametoa upole na rehma katika moyo wake. Naz'a minhu, umetolewa hasamna chochote, moyo mgumu kasi. Hadha huwa alqalbu alghalidh. Walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik. Salawatullah salamu alayhi ya Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad. Mwenyezi Mungu anasema ungelikuwa na moyo mgumu wewe, moyo ambao usisikia kitu, basi wangeliondoka masahaba wote wakakuacha peke yako. Walau kunta faddan ghalidha alqalb, basi lamfaddu min hawlik, lamfaddu min hawlik. Katika Ali Imran. Alqalbu almakhtum, makhtum yani mpigwa khatim, yani mpigwa mihuri kabisa, imeshazibwa. Qalb makhtum, hakisikii kitu, hamna hidayah, hamna chochote. Kalla bal rana ala qulubihim, alqalbu ran,
في qulubihim marad,
fi qulubi marad fazadahum Allahu marada. Naam, khatama ala sam'ihi wa qalbihi. Na aya ziko nyingi. Alqalbu almakhtum, alqalbu alqasi, qalbu moyo mgumu, moyo yani hauna rehma hata kidogo.
La yalinu liliman, anasikia maneno ya imani hata habari hana, wala yuthar fihi, ukelele wote ukimkaripia ukimweleza kabisa, wala hajali, halimleti athira yote katika dhikri. Wajaalna qulubuhum qasiya, wajaalna qulubuhum qasiya, mioyo migumu kabisa. Lakini kuna alqalbu alghafil. Sasa qalbu alghafil ameghafilika na kumdhukuru na bali nini? Kwa sababu imemshughulisha matamanio yake na michezo yake na dunia yake, hata hajui kumtii Mola wake. Wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawah wa kana amruhu furuta, katika surati Kahf. Wala tuti man aghfalna qalbahu, ya Muhammad, usimtii yule ambaye tumemghafilisha moyo wake, achana naye. Huyu mtu huyu man aghfalna qalbahu an dhikrina, hatudhukuru kabisa, yuko mbali na dhikri. Na kuna qulubu al-aghlaf wal-ghulf, qalbun mughatta, umefunikwa kabisa, moyo huu haupiti kabisa nasaha yote wala kauli ya Mtume ndani yake haingii, unagonga ukuta, funikwa, funiko gumu kabisa. Ma usema nini? Kala madha qala anifa katika surat Muhammad, nini kasema Muhammad hivi? Sio Mtume Rasul. Madha qala, wao nafiki ndio walikuwa hivyo. Madha qala anifa, nini kasema hapa? Punje sasa hivi tupokuwa kwake tukizungumza, wale watu nyoyo zinashtuka zinapiga kwa kusikia maneno ya Mtume, wao hata habari hawana, moyo umefunga ghufl wa qulubuni qalu qulubuna ghulf, tena wenyewe wanasema qalu qulubuna ghulf katika sura al-Baqara, qalu qulubuna ghulf. Naam, naam. Na moyo ambao unakwenda kwenye dhulma, alqalbu zaigh, ulikuwa mbali na haki, umejitenga kabisa na haki, kwenye batil tu. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu, mwanzo mwanzo sura Al-Imran, fi qulubihim zaygh. Kwa hivyo alqalbu zaigh. Ama alqalbu almurib, daiman ana shaka tu juu hapa, moyo hautulii kabisa, moyo una shaka tu, una shaka tu, hataki kuamini vilivyo. Alqalbu murib wartabat qulubuhum. Kwa hivyo hizi nyoyo 20 tulizozitaja hapa ni nyoyo ambazo Mwenyezi Mungu amezitaja katika Qur'ani. Wa bihadha naktafi, wallahu alam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.